Mtazamaji, hii ni Dar Town TV, sehemu pekee inayokuhakikishia uhakika wa habari za kimichezo na burudani kitaifa na kimataifa. Cha kufanya ni kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kubaki na sisi. Naitwa Ludovic Gaitan, Force number 9 kama mtaa unavyoniita, lakini siko peke yangu, niko na Big Boy Joe, kibaba cha Kipogoro.
Of course.
Siku hizi mtaa unakuita Big Magifti.
Big Magift, of course. Ukikutana na sisi
Ukikutana naye mtaani unaulizwa swali, ukipata swali unapewa zawadi papo hapo. E bana, mambo vipi?
bana, kama kawaida ndugu Gatani bwana, mtani fresh kabisa.
Mtaa unasemaje? E bana, kipindi cha Big Magifti kinafanya vizuri sana. Nimekuwa mtazamaji wake, nimekuwa nikikiangalia, lakini nisitoshe kusema kwamba ni kipindi kilicho bora na ni moja ya vipindi vyangu ninavyovipenda sana Dar Town TV.
Of course, of course.
Hongera sana kaka.
Asante sana, na harakati bado zinaendelea, na kwa mtazamaji ambaye tu bado hajawahi kukutana na Big Magifti, cha msingi ni kuwa kwanza unafuatilia zaidi sports, kwa sababu maswali yetu mengi yanalenga sana kwenye sports, michezo kuhusiana na ligi kuu yetu penda NBC Premier League, kujua matukio ya zamani nini, basi ndio unapata fursa kuweza kupata zawadi kutoka kwa Big Magifti.
Yes. Haswa. Yes. Safi.
Yeah.
Kama nilivyokuambia leo nitakuwa na Big Magifti. Huyu ni mtangazaji wa Dar Town TV ambaye yeye anaripoti kutokea mitaani na kipindi chake kimekuwa kikifanya vizuri kwa kugawa zawadi kwa wapenzi wa soka akiwa anauliza maswali mbalimbali. Leo nimemuita studio kwa sababu maalum, kwa sababu yeye ni mbobezi kwenye masuala ya soka, anafahamu vitu vingi, amekuwa na details nyingi kuhusiana na soka. Sasa mapema wiki hii Machi 8 Jumamosi ilipaswa kufanyika moja kati ya dabi kubwa na maarufu ukanda wa Afrika ya Mashariki na Kati. Hapa nazungumzia dabi ya Kariakoo ambayo inazikutanisha timu za Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports Club mnyama mkali, ambazo zote zina maskani yake jijini Dar es Salaam. Lakini haikufanyika hii dabi ambayo kauli mbiu yake ni kwamba ilikuwa inasema haina kipengele, lakini kipengele kilipatikana.
Kipengele kimepatikanika.
Mimi pamoja na kundi kubwa la Watanzania ambao wamekuwa wakisikia hili sintofahamu na kuto kuelewa ni nini ambacho kinaendelea tangu mwanzo wa sakata hili mpaka mwisho, nikasema si mbaya, nitakuleta studio uweze kutupitisha barabara kwa barabara, kona kwa kona, mkasa mzima wa hili tukio lilivyotokea. Karibu sana bwana Big Boy Joe.
Of course, asante sana Mr. Ludovic Gaitani. Ukweli tarehe 8 mwezi huu wa tatu tulitakiwa tuione Kariakoo Clash. Wenyewe wanasema ni Kariakoo Clash au livery ya Kariakoo, battle ya Kariakoo ambayo pia inaibeba taswira nzima ya ligi kuu NBC Premier League.
Yes. Sawa.
Na kwa nchini Tanzania mechi ya Simba na Yanga ni kilele cha burudani. Huwa ni mechi ambayo inakutana na promotion nyingi sana.
Maswa.
Mbali na hivyo pia kuna hasara nyingi sana zimetokea kukosekanika kwa mchezo wa dabi ya Kariakoo. Sasa kipengele kimetokea kama kwenye na sababu kubwa tatu ama mbili ambazo naweza nikaziainisha sababu ambazo zilipelekea mchezo huu kutofanyika.
Sawa.
Sababu ya kwanza ilikuwa ni sababu ya kikanuni ambayo kutokana na taarifa ya umma iliyotolewa na klabu ya Simba siku hiyo tarehe 7, kama kesho ni mechi ambayo Simba walidai walienda kufanya training kwa maana mazoezi ya mwisho kunako dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa, ambayo kimsingi mwenyeji wa ile mechi ilikuwa ni Dar es Salaam Young African ambao walikuwa ni wenyeji.
Sawa. Young Africans, yeah.
Kwa hiyo kimsingi sheria ambazo ziko wazi kabisa kwamba timu mgeni na ni sheria ambayo iko inasimamiwa na bodi ya ligi, au sio bwana, ambayo ni sheria namba 17 ibara ya 45 kwamba timu mgeni anaruhusiwa kufanya training siku moja kabla ya ule mchezo kwa muda sahihi ambao utakaofanyika ule mchezo.
Okay. Okay. Sawa.
Kwa maana gani? Kama mechi inafanyika kesho saa 10 ya jioni, basi timu mgeni anatakiwa kutrain leo saa 10 ya jioni ili kuwezana na hali halisi ya mazingira ya mechi itakayokuja kuichezea.
Sawa.
Sasa tarehe 7 majira saa 1:30 badala ya iftari, klabu ya Simba ilielekea kunako uwanja wa Estadio de Benjamin William Mkapa kutaka kufanya training, na vilabu vyetu vya Simba na Yanga navyo vina utaratibu wake.
Yeah. Sawa. Sawa. Okay.
Simba wana makomando wao pale wanapokuwa wanacheza mechi ambao wao ni wenyeji, makomando wanahusika kuulinda uwanja kwa mazingira yote.
Yeah. Sawa. Sawa.
Sasa mechi ya juzi mwenyeji ilikuwa Yanga. Yanga walipanga makomando wao pale. Kipindi basi la Simba limefika, walilizuia kuingia ndani.
Niliwaona askari binafsi wa Dar es Salaam Young Africans.
Kukawa kuna zogo kubwa sana.
Sawa.
Inadaiwa kwamba alipigiwa mpaka coordinator wa mechi, meneja wa uwanja, lakini Simba ilikaa nje zaidi ya masaa mawili bila kuruhusiwa.
Okay. Sawa. Sawa.
Kisheria kwa katibu, ukisoma sheria na taratibu za ligi kuu ya NBC Premier League, timu mwenyeji ikimkatalia mwenzie kufanya mazoezi ya mwisho, sheria inatakiwa utozwe faini 300,000 500, ambalo ukiwachunguza Yanga walikuwa tayari kuadhibiwa 500,000 kuliko kuwaruhusu Simba kuja kufanya mazoezi training.
Sawa. Tano, okay. Sawa. Sababu ikiwa ni nini hasa?
Sababu ilikuwa kubwa zaidi, sababu ziko kama mbili tatu. Hiyo ya tatu nitakuja kukuelezea hasa ambayo uhalisia.
Sawa.
Acha tuende kwanza kiprofessional.
Sawa.
Simba walikuwa na haki ya kutrain, na kama walizuiliwa walikuwa si sababu ya wao kutokuja kucheza mechi.
Sawa, haina. Sawa.
Sasa kilichokuwa kimetokea ni kitu gani? Baadhi ya wale makomando wanadai Simba walikuja na gari lingine, walikuwa wanasikika mbuzi na wazee,
Kwa maana ya za kishirikina, sawa.
imani za kishirikina. Sasa tukiachilia hivyo, nao Yanga walikuja na hoja, mbona mechi iliyopita mwenyeji alikuwa Simba, sisi hatukufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi?
Mazoezi. Je, walizuiliwa?
Hawakuzuiliwa na wala hawakuja. Na kwa miaka ya nyuma, siku tunaweza nikakukumbusha kitu kimoja ndugu Ludovic.
Yeah.
Miaka ya nyuma ukisikia Simba na Yanga inakuja, mechi ya Simba na Yanga let's say labda ni Jumatatu inayokuja, utakuta Simba kaenda Pemba, Yanga akakimbilia Morogoro.
Sawa. Sawa.
Walikuwa wanapata wapi siku ya kutrain siku moja kabla ya mechi?
Walikuwa hawatrain kabisa, walikuwa wanakutana kwenye pitch.
Hakuna kutrain. Yanga nao walikuwa na hoji, iweje mje leo? Japo Simba walikuwepo kwenye haki kabisa, au sio bwana? Walikuwa kwenye haki kabisa kwamba kanuni zinawaruhusu kufanya mazoezi, lakini huko nyuma hatukuwahi kuwa na utaratibu huu.
Sawa. Fanya mazoezi.
Sasa ukiondoa hivyo vitu vyote, sababu kubwa unakuja kuichunguza kutokana na uchunguzi wangu mimi ni imani za kishirikina ambazo zimezitawala viongozi wetu wa Simba na Yanga. Pamoja viongozi wa Simba na Yanga wanavaa suti, lakini imani za kishirikina zimetawala.
Safi, imani za kishirikina zimetawala kwenye soka la Tanzania. Mtazamaji, kama unaendelea kuwa nami, niko na Big Boy Joe ambaye yeye ni mbobezi kwenye masuala ya kisoka, mtu ambaye ana rekodi nyingi, amekuwa akiuliza watu maswali kuhusiana na soka na kuwapa zawadi mitaani. Nimemuita studio, lengo ni kutoa ukakasi kwenye sintofahamu inayohusu kuahirishwa kwa dabi ya Kariakoo. Kama unavyomsikia sababu yake, anasema ni baada ya mbuzi kusikika kwenye gari ya Simba, hivyo Yanga waliamua kuwazuia kuingia uwanjani. Je, ni imani ya kishirikina kweli au kuna sababu nyingine? Tuendelee kusikia madini kutoka kwa Big Boy Joe. Mimi naitwa Ludovic Gaitan, Force number 9. Usisahau kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Ndiyo bwana Big Boy Joe.
Yes, hii si mara ya kwanza, inadaiwa kwamba na hii ni mara ya 7 kwenye historia ya Simba na Yanga kutofika kabisa uwanjani. Na inadaiwa kwamba Simba ameshakimbia mara 3, Yanga ameshakimbia mara ya 4.
Hizo ni rekodi rasmi za
Rekodi rasmi na mechi ya kwanza kukimbia ilikuwa ni mwaka 1969.
alianza kukimbia.
Alianza kukimbia Simba, na sababu kubwa ya Simba ilikuwa Simba alicheza na African Sports.
Okay. Okay.
Baada ya kucheza African Sports ya Tanga, Simba alipoteza ile mechi kwa kutoa sare ambayo mechi walikuwa wanahitaji sana.
Sawa.
Simba walienda kwa Fati ambao sasa hivi ni TFF, chama cha soka cha mpira wa miguu, wakaenda kuishtaki kwamba African Sports ilimchezesha golikipa ambaye hawajamsajili.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo African Sports wapokonywe zile pointi, wapewe Simba ili mechi inayofuata Jumapili inayofuata ni mechi ya Simba na Yanga.
Simba, okay.
Kwa kuwa Fati waligoma kuwapokonya pointi African Sports kwa kigezo cha kuchezesha mchezaji tofauti, Simba waligomea ile mechi kutokwenda.
Mechi ya Simba na Yanga, dabi yenyewe tena.
Mara nyingine unaweza kukumbuka mwaka 2008 wakati wa Kagame, kipindi cha utawala wa Reginald Tenga, Yanga walikuwa wajaingiza timu.
Aha. Yes, yes. Yeah.
Mara ya mwisho pia ilikuwa mwaka 2021 badala ya bodi ya ligi kutangaza kubadilisha muda wa mechi ya dabi kutoka saa 11 kwenda saa 1, Yanga walikatalia bodi ya ligi kwamba kwa kudai kwamba mlituambia saa 11 na mechi ifika saa 11 ya hiyo mechi ikaja ikavurugika.
Safi.
Sababu kubwa ni nini? Mambo ya ulozi yale yale.
Ulozi.
Kwa sababu gani? Wenyewe wanaamini mechi, wenyewe wanavyosema watu wa ndani kwamba inapofika saa 12 siku inabadilika. Kwa hiyo Yanga wanasema mechi ilibidi saa 11, saa 11 ni siku ya Jumamosi. Ikifika saa 1 ya usiku ile ni Jumapili, na wao hawana bahati na siku ya Jumapili. Kwa hiyo hata juzi unavyoona mechi itakiwa ifanyike saa 1:30.
Okay.
Saa 1:30. Wanavodai Yanga walishakuwa wameseti mambo yao. Simba nao walikuwa wamekuja na mbuzi. Sasa hiyo mambo ya mbuzi hayaonekaniki kwenye kamera.
Ndio.
Mabaunsa ndo akasema hatujawakataza Simba kutrain. Issue kwamba kuna watu waliokuwa wamekuja nao sio watu wa kimpira.
Safi nzuri.
Sasa je, tuna swali linakuja kwamba je, kanuni na taratibu zinafahamu masuala ya uchawi?
Katika ulimwengu wa soka stori za uchawi zimekuwepo miaka yote, miaka nenda, lakini hatuamini katika, sisi tunaamini katika kipaji, tunaamini katika uwezo wa mtu mmoja, yes, pamoja na hesabu, si ndio?
Lakini sio vitu vinavyo ni kwenye football ya of course timu ambayo imejiandaa vizuri inapata matokeo.
Si ndio?
Sasa
Sasa bwana Big Boy John, ni kukatishe kidogo hapo. Twende kwenye kiini cha sakata hili ambapo tayari umetupitisha katika makando kando ya awali kwamba sababu kuu ambayo Simba na Yanga zilisababisha kutokufanya mazoezi ni imani za kishirikina.
Za imani za kishirikina.
Sasa swali la pili ni kwamba baada ya kutokea kwa sakata hili tayari kuna maamuzi yalifanywa, kuna bodi ya ligi iliongea, kuna TFF iliongea.
Bodi ya ligi kupitia kamati yake ndogo ya masaa 72 iliketi kabla taa siku moja baada ya masaa kadhaa kuelekea kwenye mechi.
Yes. Yeah.
Wakapitia taarifa ya pande zote mbili, kwa sababu Simba waliitumia bodi ya ligi taarifa kwamba kutofika kwenye mchezo, au sio bwana?
Sawa.
Na pia walitoa taarifa kwa umma kupitia peji zao zote za TikTok, Instagram na Facebook kwamba hawataweza kuingiza mechi siku ya leo kutokana na sababu za kuzuiliwa kufanya training siku moja kabla ya mechi. Kamati ya saa 72 waliuahirisha huo mchezo, kuahirisha huo mchezo, kutoa pia muda wa uchunguzi ili kuja kutolewa maamuzi, huku wakiahidi huu mchezo utapangiwa siku nyingine. Hapo hapo kulitokea tweet ya makamo wa rais wa Dar es Salaam Young Africans Arafat akidai kwamba wao Yanga mechi yao na Simba na Yanga kwa msimu huu ya ligi kuu wameshamalizana, kwamba Yanga wako tayari tena kuja kucheza mechi ya marudiano, huku afisa habari wa klabu ya Simba akisema wao wanaisikiliza bodi ya ligi kwa sababu yani, na moja ya protokali za mpira wa miguu haufungamani na siasa.
Yeah, yes, yes. Nasi. Yeah. Sawa.
Kesi za mpira wa miguu hazipelekwi mahakamani, zina mahakama zake, zina mawakili wake, zina jela zake.
Safi.
Sijui unanielewa.
Safi.
Sasa issue inakujaje? Kile chombo cha bodi ya ligi bado kinaundwa na watu wa Simba na Yanga wale wale. Kwa hiyo kuna muda sehemu ya kutolewa maamuzi ya haki.
Sawa.
Kuna muda sehemu ya kutolewa maamuzi ya haki yanapindishwa kwa sababu kile chombo kinaundwa na watu wa Simba na Yanga hao hao.
Yeah.
Na inawezekanika pia kuna baadhi ya viongozi wa siasa wanakiingilia kile chombo, japo inaweza ikawa haionekani. Kwa maana gani? Kwa jiografia ya Tanzania, ikitokea labda waziri wa michezo akapiga simu TFF kuna 1 2 3, lazima tu jambo litakuja kwenda tofauti, kwa sababu Simba na Yanga pia ni timu ambazo zinatumika kwenye mambo ya siasa nchini. Sasa ili tuweze kuondoka hapo, tubaki kwenye professionalism, kwenye weledi, lazima mpira uachwe kuwa mpira. Mimi naamini Simba na Yanga kwa sababu ile tu haikutosha kuahirishwa kwa mpira kwa mtu mwenye macho ya kawaida, kwa sababu ya kuto training kwa nusu saa na promo imefanyika zaidi ya wiki moja.
Ni kweli. Ni kweli. Nilipanga swali langu jingine ambalo nilipanga nikuulize kabla ya hapo ya kumaliza. Nilikuwa nataka nikuulize kwamba kulikuwa kuna ulazima gani wa Simba Sports Club kutokuingia kucheza mechi? Kwa nini Simba asingeingia kucheza mechi? Na endapo nimekuwa nikizisikia stori za pointi 3 kwa pointi 15, endapo ikionekana kuna kweli kuna ukosefu sehemu fulani Simba Sports Club ilikosea, adhabu yake ipoje? Na au kama ulivyoniambia bodi ya ligi bado inafanya uchunguzi, endapo uchunguzi huu ukibaini kwamba Yanga anakosa, adhabu yake itakuwaje? Na uchunguzi huu ukibaini kwamba Simba ana makosa, adhabu yake itakuwaje?
Naam, kwa kutopeleka timu uwanjani, adhabu zake unaweza ukapokonywa pointi 15 na timu waliokuwa walicheza nayo akapewa pointi 3 na ukapata faini ambayo faini sasa ndio haijulikaniki kwamba unaweza ukapangiwa kiasi gani cha fedha, lakini adhabu zake ni hizo.
Sawa. Sawa.
Lakini adhabu kama hizo kuzikuta vilabu vya Simba na Yanga ni kazi sana. So, naweza nikakuambia kitu kingine Ludovic.
Yes.
Kwa nini Simba hawajaingiza timu uwanjani? Simba ameshafungwa mechi 4 mfululizo na Dar es Salaam Young Africans.
Yeah.
Tena katika hizo mechi 4 kuna mechi ya kipigo cha kuzalilisha mabao 5.
Alifungwa goli 5-0.
Na mechi za Simba na Yanga, bwana Ludovic Getanda, kwa faida na mtazamaji, mechi za Simba na Yanga hazichezwi tu ndani ya uwanja. Mechi za Simba na Yanga zinachezwa zaidi nje ya uwanja kuliko kwenye pitch. Kwa sababu kubwa ya Simba kutokwenda pale kwenye pitch sio sababu za kimpira, ni sababu za nje ya uwanja ambazo Simba wanaamini kama hatujafika kwenye ile pitch, inaweza kaneka Kalimanzira akawaambia mnakula 5 tena, na kama Simba inapigwa 5 tena au 4 hata goli moja mechi ya 5 mfululizo, tunawaambia nini washabiki ambao wamechoka na hali hii?
Mtazamaji wa Dar Town TV, hiki ni kidimba cha Dar Town TV. Mimi naitwa Ludovic Gaitan Force number 9, na leo tupo kwenye makala maalum ya kutizama sintofahamu ya kutokufanyika kwa dabi ya Kariakoo. Mgeni wetu wa leo ni mbobezi kwenye masuala ya soka, huyu anaitwa Big Boy Joe au Big Magift sasa hivi kama mtaa unavyomuita. Ukipata nafasi ya kukutana naye mtaani, unaulizwa swali, ukipatia jibu umepata zawadi. Ametupitisha mwanzo wa sakata hili mpaka tumefikia katika katikati ya sakata hili na bado tunaendelea kupiga naye story. Lengo ni kukutoa ujinga, lengo ni kukutoa gizani uweze kufahamu ni kipi haswa kilichotokea kati ya Simba na Yanga. Nawapa pole kwa wale wote ambao kwa namna ya tofauti tofauti wameathirika na sakata hili kibiashara, kifedha, kimazingira.
Kuna watu wamesafiri kutoka mikoani.
Ni kweli kabisa. Nitakuwa naye mpaka mwisho ili uweze kujua ni nini kinaendelea. Usisahau kubonyeza neno subscribe, lakini kisha bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kubaki na sisi. Big Boy Joe. Simba na Yanga ni watani wa jadi kwa miaka mingi, na ninavyoamini katika utani hakuna madhara yoyote kwenye utani unless utani unapozidi ndo kunakuwa na madhara.
Of course.
Unafikiri utani wa Simba na Yanga umezidi?
Umeshazidi. Sasa hivi Simba na Yanga upo tena kwenye level za utani, ni vita mzee. Simba na Yanga ni vita. Ukitaka kukubaliana na mimi Ludovic Gaitan, ukiondoa mechi ya Simba na Yanga ambayo imeingia sintofahamu, livery, ushindani wa ndani na nje umekuwa mkubwa. Nakwambia hivyo kwa sababu gani? Simba akishinda goli 5, washabiki wa Yanga wanasema Simba ananunua mechi, anaonga marefa. Yanga akishinda goli 5, washabiki wa Simba wanasema mdhamini wa Yanga anaharibu ligi, ambaye anadhamini timu nyingi. Kwamba inaonekana kabisa nchini Tanzania bingwa hawi tu kwa mpira. Kuna mambo mengine yapo nje ya soka ambayo hayo sasa ndio anapaswa kukemewa. Unajua sasa hivi ligi yetu ipo ni ligi ya 6 kwa ubora barani Afrika, na ilikuwa ya 4, sasa hivi imeshushwa mpaka nafasi ya 6. Nataka nikwambie kitu kimoja Ludovic Gaitan. Zamani miaka 15 iliyopita ligi kuu ya Kameruni ilikuwepo kwenye ubora mkubwa sana.
Yes.
Sasa hivi hakuna mchezaji wa Kameruni anayetamani kucheza ligi kuu ya Kameruni. Aidha kama hajaenda Ulaya, nje ya Kameruni Ulaya, anataka kutoka nje ya pale.
Yes.
Ligi kuu ya Kameruni imepoteza ubora. Imepoteza ubora kwa sababu gani? Kwa mambo kama haya, kuyachekea mambo madogo madogo kama haya. Kuondoa weledi kisa ushabiki wa Simba na Yanga na siasa za Simba na Yanga. Hii itakuja kuishusha ligi. Ligi inapokuwepo ina ushindani. Nataka nikwambie kwa ukanda wetu wa Sub-Sahara, ukiondoa ligi kuu ya South Africa, ligi inayofuata yenye ushindani ni ligi kuu ya Tanzania bara.
Yes. Yeah.
Na dalili kwamba ligi kuu ya Tanzania bara ina ushindani, endorsement mbalimbali ambazo zinafanyika kwenye ligi hii, wadhamini wameanza kuongezeka wengi sana kama
Dunia nzima inaizungumza ligi ya Tanzania sasa hivi.
ya Tanzania bara.
Ni kitu kikubwa sana ambacho awali hatukuwa hatuna.
Tumefika huko. Kuna vitu ambao na mimi nampongeza sana rais wa TFF wakati Wallace Karia, ameseti sana standard katika ligi kuu yetu, hasa timu kupata wadhamini.
Yeah. Yeah.
Zamani timu njaa zilikuwa zinawafanya timu, zamani unakuta timu ya ligi kuu hata kusafiri inashindwa, lakini sasa hivi huwezi kukuta kuna timu ya ligi kuu ina mdhamini hata mmoja.
Mmoja.
Timu ligi imepiga hatua, lakini siasa hasa za Simba na Yanga zinaweza zikarudisha soka la nchi kubwa sana. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Sawa.
Kuna makampuni ya kubeti nini yalikuwa yanatazama dabi ya Kariakoo. Dabi inakuja kuahirishwa kisa timu kutrain.
Ni jambo ambalo Watanzania wengi sana hawajalielewa.
Kuna Watanzania wamelipia visimbusi vyao 28,000.
Yeah.
Mtu yuko Shinyanga. Kuna mtu ametoka Bukoba, amejimeki nauli, go and return, amefikia hoteli, anaenda anakata tiketi, fedha yake mpaka leo hajarudishiwa. Anaambiwa mechi hamna. Hamna mechi nini? Sio mvua imepiga kubwa, imejaza uwanja. Timu imezuiliwa jana kufanya training. Kwa hiyo kuna vitu kama bodi ya ligi au mimi nilikuwa nasema kama rais wa TFF anaweza akaitazama clip yetu hii, au sio bwana, na jambo la kumshauri, amepiga hatua kubwa kwa kuseti standard za ligi kuu ya Tanzania bara.
Yes. Sawa.
Basi yeye ana mamlaka ya kuishape tena bodi ya ligi. Ni chombo ambacho yeye kwa sasa hivi kilipofikia, mwenye uwezo wa kuhoji juu ya bodi ya ligi ni yeye rais wa TFF. Akiseti kiwe chombo huru, kiondokane na siasa ya Simba na Yanga. Kwenye nyeupe iwe nyeupe, kwenye nyeusi iwe nyeusi. Tuache kupinda pinda hivi. Leo Yanga, leo Simba anaonekana hajaleta timu, kuna siku tena Yanga atoleta timu. Mchezo utafanyika itakuwaje? Mbona mechi iliyopita Simba alikuwa hajaleta timu? Nini? Na hii ni kilele cha burudani.
Huwezi kukuta Ulaya mechi ya Liverpool na Manchester inaahirishwa kienyeji kiasi hichi. Huwezi kukuta South Africa mechi ya Orlando na Kaizer Chiefs ikaahirishwa kienyeji kiasi hichi, ikiwa inaathiri watu wengi kwa sababu ambazo naweza nikasema ni sababu za kipuuzi, sababu za kuendekeza ulozi. Si hivyo? Na haya mambo yanatokea vipi? Nataka nikuambie kitu kimoja, Ludovic. Kila baada ya mechi ya Simba na Yanga ikiisha, utasikia kuna timu iliingilia mlango sio sahihi, imetozwa faini.
Zimekuwepo zikisikika hizo taarifa misimu karibia.
Unadhani ni kwa nini? Wewe unadhani ni kwa nini? Sababu kubwa ni imani za kishirikina. Mtaalamu kasema leo ukipitia kwenye ule mlango umekwisha.
Aha, hili swali linatoka katika maandalizi ya dabi wakati tumeyazungumzia. Anaitwa Kelvin yupo Sinza, anauliza utaratibu wa kumtangaza refa siku kadhaa kabla ya mechi kwamba mechi hii ataichezesha Arajiga. Ulaya wanafanya hivyo?
Of course hata Ulaya wanakuwa wanatoa kama Michael, mechi inayofuata atachezesha Michael River, kwa maana kwa sababu sawa wenzetu Ulaya wapo next kidogo.
Okay.
Huku nchini Tanzania unaweza ukaona Arajiga ndo refari ambaye anachezesha dabi nyingi kwa siku za usoni. Hii ni kutokana na standard ambayo ameseti Arajiga. Na sasa hivi nchini Tanzania refa pekee anayepanda ndege kuitwa na CAF ni Arajiga peke yake. Unaweza ukaona dabi iliyopita nchini Tanzania sasa hivi ukitokea mechi ya Simba na Yanga kumpata refari imekuwepo issue sana. Kwa sababu gani? Hadi baadhi ya marefari nao wameingia kwenye siasa za Simba na Yanga.
Okay.
Unamkuta refari kesho ndo mechi ya Simba na Yanga na leo yupo kijiweni anabishana, kesho timu fulani inashinda, kesho anaenda kuchukua filimbi anachezesha. Kitakachokwenda kutokea ni kitu gani? Tunafahamu wazi kulikuwa na refari kijana anaitwa Ramadhani Kayoko, alikuwa anakuja vizuri sana Ramadhani Kayoko, na sasa nikasema kwamba katika marefari mimi nilikuwa naona wanaweza wakafika katika level fulani nchini Tanzania. Ramadhani Kayoko amepewa dabi. Dabi badala ya kuisha amekuwa ni refa ambaye ameshutumiwa kwa tuhuma tofauti tofauti na tuhuma ambazo huwezi kuona ni za uongo. Ramadhani Kayoko alikataa penalti zaidi ya 3 ya Simba, na tangu siku zile Ramadhani Kayoko imemchukua takribani miezi 8 kushika filimbi tena. Kwa nini? Tafsiri yake cha chama cha marefari kijiridhisha kwamba Ramadhani Kayoko amefanya uhuni kwenye dabi. Unaona bwana?
Yeah.
Arajiga alichezesha mechi ya Simba na Azam ambaye imeisha 2-2. Kila mshabiki wa Simba alitoka, hakuna anayesema kwamba refari amefanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Hapana.
Hata huyu, hata mmoja. Kwa nini? Ameamua, sio kama Arajiga katika Simba na Yanga hana timu, lakini kwenye professionalism anaweka professionalism, hakuna usimba wala uyanga. Na hichi ndo marefari wengi kinawakosi nchini Tanzania, na tuna safari kubwa sana ya kupata marefari waliokuwa very professionalism.
Okay. Hicho ndio kinachowakosi marefari wengi Tanzania. Tunaanza kuona kwamba bado soka la Bongo, bado soka la Tanzania, licha ya kufika sehemu pazuri, licha ya kufika katika umaarufu mkubwa, lakini bado kuna udhaifu ambao unaendelea kuwepo ambao unasababisha tuvutwe shati. Unaiona wapi ligi kuu soka Tanzania bara baada ya miaka mitatu?
Of course ligi kuu ya Tanzania bara tukisema haijaendelea tutakuwa wanafiki. Ligi kuu imepiga hatua kubwa sana sana sana, na hasa kitu kikubwa kabisa ni uwepo wa Azam TV. Azam TV wenyewe wanasema burudani kwa wote.
Yes, kwa nafasi ya pekee tumsifu Azam.
Tuwasifu kwa jambo hilo kwa kweli, na kila siku wanakuwa wanapambana kuifanya ligi iwe standard, au sio bwana, kufika katika hatua fulani.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Chombo kingine ni TFF kupitia rais wa TFF Wallace Karia, ambaye pia lazima tumwagie naye maua yake, ameseti sana standard.
Yes.
Ukiondoa isitofahamu ndogo ndogo za siasa za Simba na Yanga, so far so good, tunaelekea pakubwa sana.
Ambazo zimekuwa. Yes.
Kitu pekee ambacho mimi naweza nikaishauri na au nikasema kwamba ligi ya Tanzania inaweza ikaenda juu zaidi kwa miaka mitatu kama tutaweka tuondoe siasa, tubaki kwenye mpira, na TFF kushikana na bodi ya ligi kutafuta wadhamini wengi kwa vilabu vidogo vidogo nje ya Simba na Yanga, kwa sababu sasa hivi hapa Pamba haina uwezo wa kuja Dar es Salaam kwa ndege.
Yes.
Timu pekee ambayo ikasafiri kwa ndege kutoka mkoa fulani kwenda mkoa fulani Simba, Yanga, Azam pekee. Hizo vilabu vitatu sasa hivi kidogo na Singida, na Singida Black Star.
Singida Black Stars na.
Sasa kama timu ligi yetu ikafika kuna timu 10, 13 zina uwezo kuwa na wadhamini watatu wanne, udhamini ambao sio kuwa na ujanja ujanja, au sio bwana eh? Hii ligi inaweza kafika hatua kubwa sana. Kitu kingine, bodi ya ligi Ishirikiane na vyombo vingine kama TAKUKURU. Hizi rumors za kwamba kuna dalili harufu ya rushwa kwenye mechi fulani zikomeshwe mapema. Ligi kuu ya Kameruni imeanguka kwa mchezo huo.
Yes, kabisa. Mtazamaji, nilikuwa na Big Boy Joe au kibaba cha Kipogoro, na mtaa sasa hivi unamuita Big Magifti. Ni mtangazaji wa Dar Town TV, ni mbobezi kwenye masuala ya soka ambaye leo nimemuita studio kwa lengo la kutupitisha kwenye sintofahamu ya dabi ya Kariakoo ambayo ilipaswa kucheza Machi 8 lakini haikufanyika kutokana na kipengele kilichojitokeza. Mimi naitwa Ludovic Gatian, Force number 9. Hii ilikuwa ni kidimba cha Dar Town TV. Mpaka wakati mwingine, nafikiri sina la ziada maana muda si rafiki sana. Tukutane Jumapili katika kipindi cha burudani na michezo upande wa entertainment au infotainment, nikikuletea mambo ya burudani. Niko na Big Boy Joe, na chochote cha kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia sasa hivi?
Ya, cha msingi wale washabiki zangu wa kipindi chetu cha Big Magift wawe tayari tu, na kitu pekee kitakachofanya uondoke na zawadi zetu ni kuwa mfuatiliaji sana wa ligi kuu ya Tanzania bara, kwa sababu maswali mengi yanagonga sana humo. Inaweza ikawa kwa wakati sahihi au mechi zilizokuwa zimepita, kitu gani kilitokea, basi na unaweza kuwa sehemu ya watu wanaojishindia zawadi zetu kemkem.
Ametisha sana. E bana, usisahau kubonyeza neno subscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili kubaki na sisi. Hii ni Dar Town TV, kilicho sahihi na bora kabisa. Mpaka wakati mwingine, asante sana.